Mzuka mwingi.
Mzuka ni jini mashetani. Kwa hiyo kwangu sio mzuka mwingi.
Mzuka mwingi.
Mzuka ni jini mashetani. Kwa hiyo kwangu sio mzuka mwingi.
Haki ya Mungu. Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina.
Wanafiki nafiki watu wakupakazia, yasiyowahusu wao kuingilia. Maneno yao ni kama ya simba, ukiyasikiliza lazima utaminia. Nak nak, hey baba, hip hop banjo, yeah.
Tupo na Baby Madaha, mama lake bwana. Baby Madaha, ukisikia Baby Madaha unakumbuka nyimbo fulani hivi laini laini. Na leo nimefurahi sana, nimekutana na wasanii ambao long time ukisikiza ngoma zao lazima ukubali, lazima ubembelezeke kweli.
Kweli.
Mambo za siku.
Poa. Mzuka.
Ah, kweli maisha yaongopi jamani.
Kwa nini?
Ulikuwaga modo lakini 2022
Amna bwana, kiasi sio mbaya. Lakini tunajaribu kuji maintain kidogo.
Acha we. Watu pesa bwana za movie au za muziki hizi?
Zote zote. Yeah, sasa hivi si unajua nina production house yangu ambayo ina deal na movie, ina deal na muziki. Kuna studio pale inaitwa Afridam Sound na kuna production house ambayo tunafanya sasa hivi na series yangu inaenda kutoka very soon inaitwa Hakuna. Yes. Tunapiga kote kote.
Mashavu. Shavu hayo.
Eh.
Bosi, unasikia siku watu wamebadilisha jina, unaitwa bosi, bosi Mada.
Naitwa Madam Mada.
Watu madamu.
Ni hatari.
Ndio kashangaa, siku hizi unatembea na watu, mbona nilitagi madamu sije kumuona nalo.
Hatari ndio hivyo.
Vipi mziki? Mziki umehususa?
Ah, mziki uko poa, sio kama nimehususa. Nilitoa track yangu last month, ilikuwa inaenda kwa jina la Fire. Then jana tu nimetoa inaitwa Umenikamata. Ah, wananchi sisi tuna watu, naomba mkanisupport YouTube channel yangu.
Bwana.
Yeah, Umenikamata. I mean, hiyo ni special for the Valentine. Yeah, ni nyimbo fulani ya mapenzi, utakumbuka sana Amore yani. Lazima na wewe mwenyewe ukisikiliza goma tena mbia.
Kwa nini ulitoka kwenye lebo ya Pilipili?
Tulishindwana kwa sababu nilikuwa na strategy zangu, yeye akawa na strategy zake, nikaona anani delay. Na baadaye alivyokuja kumuita Rich Mavoko nikaanza kuona kabisa kwamba nachelewa, na nashukuru Mungu kwa nini nilitoka, imeni instigate mimi kuamua kuanzisha kampuni yangu mwenyewe. Kwa sasa simtegemei mtu, I'm in my own boss.
We
Yeah, kwa hiyo nikitaka kutoa ngoma najiambia mimi mwenyewe ndi toa.
wacha.
Yes.
Lakini Pilipili, hizi chuma za Pilipili hizi nazo. Do, mwaka huu atajuta.
Eh. Kwa nini?
Utajuta na mimi.
Kwa nini?
Wewe ni msanii wa tatu kutoka kwenye Pilipili. Kuna Blood King na Rich mwenyewe Mavoko.
Yeah.
Nini shida?
Mimi nadhani ni kwa sababu pia utamaduni pia, unajua mimi ni Mbongo alafu mimi ni MTZ hapa hapa, kwa hiyo naelewa TZ wanataka nini, umeona? Lakini mwenzetu kidogo ametoka nje, kwa hiyo kuelewa soko linataka nini ni problem na strategy zake. I mean kwamba yani kwa Kiswahili wanasemaje? Yani mifumo yake pamoja na goals zake, yani kwamba yeye anataka kuachieve nini, ina maana tunakuwa tunatofautiana, umeona? Kwa hiyo sasa end of the day hatuwezi kuendelea mbele. Kwa mfano kama ni mimi nilivyorudi, mimi nilitoka then nikarudi. Kwa hiyo baada ya kuona kwamba Rich anapewa kipaumbele, nikasubiri, oya, my time is ni lini? Nikaona kama kuna danadana nyingi kwamba Rich amepewa sana kipaumbele. So I was like, hey, what the hell? Nikasepa. Nilivyosepa basi nikapata idea, kwa nini kila siku nakuwa chini ya mtu? Kisa nini? Kisa pesa? Hell no, ngoja niende nikazitafute. Nikazitafuta, nikazipata, basi nikaanzisha kampuni yangu ya Afridam Multimedia. Yeah, nikanunua cameras, nikanunua production nzima, nikaangusha ile kausha. Nilishoot Dubai. Nilipomaliza pale, then tumeendelea, nimeshoot sasa hivi Fire na sasa hivi inayokuja inaitwa Umenikamata. Kwa hiyo kuna uhuru fulani ukiwa na production yako, ukiwa unajimanage wewe mwenyewe, na kama manager ajiri, lakini sio kusema kwamba eti mtu mwenye pesa zake akuajiri, inakuwaga ina affect sana kwenye music, trust me. Yaani watu waweza wakaona sasa hivi, lakini uko mbele inakuwa ina affect. Mimi sasa hivi natengeneza series tayari nimeshatengeneza na niko kwenye process ya kuizindua.
Inaitwa Hakuna, ni jasho langu mimi mwenyewe. Mimi kama mwanamke nimeandika, nimekaa, nimetulia na nikaproduce. Sasa yani you can just see kabisa kwamba mimi simtegemei mtu. Kwa hiyo siwezi nikafail kwenye progress. Ina maana mashabiki wangu ama nyinyi watu wa media mkiniambia bwana baby hapa ongeza kasi nini, nina uwezo wa kujibana mimi mwenyewe langu nikaenda. Lakini mtu mwingine pesa yake anakuwa anaitumia yani kutokana na mahesabu yake. Yeah.
Tunakuja kwenye mziki Bibi Madaa. Mziki upo moto sana.
Yeah.
Vijana wanaotitimka, vijana wananyosha. Watu nyumba ndogo sikamwambie huko nini. Bibi Madaa unarudi vipi? Mimi nataka ile iti song lako. Sio kama umenyelewa. Yaani ile ushindani na watoto. Maana wewe dada yao kwenye game. Wafanye vyovyote Baby Madaa akiamua kuimba anaimba.
Yeah, of course. Naimba ya.
Vipi Mama Madaa? Yaani kuna kitu bado sijakiona kwa Baby Madaa. Yaani natamani nimuone Baby Madaa yule.
Okay, ni kwa sababu sasa hivi mimi situmii nguvu sana kushindana na mtu. Unajua watu tayari washanijua kwamba mimi najua. Alafu sina point ya kuprove wrong kwamba eti oh, Baby Madaa sijui aimbe ajichetue. Mimi sasa hivi hizo mziki za kufanya maskendo, za kufanya sijui kujichetua, za kufanya makiki nimeshatoka. Right now naimba mziki wangu mimi mwenyewe, na ndio maana nawaambia kila siku wa Bongo, supportini vya kwenu vile ambavyo viko vyenyewe, wanakwambia real things ha? Msimfuate sijui makiki sijui nini, haiwezi kusaidia kitu. Kwa sababu gani? Mimi tayari nishajitambua kwamba baada ya hapa sasa hivi na miaka 33, okay, after that nitakuwa mama, nitaolewa. Umeona, haiwezekani eti wakwe zangu ama mume wangu anakuja yani ndo anakuja kuchumbia kwetu, anakuta oh baby sijui akamatwa sijui na mume wa mtu, baby sijui apige picha za utupu. Umeona, kuna maisha baada ya mziki. Au kina Khadija Kopa, kina Patricia Hilal, umeona, kina Bi Kidude, watu wote walikuwa wanajistiri, na ndio maana unaona mpaka sasa hivi ni ma legend. You can be a legend bila kuonesha kiungo chako. Umeona? Kwa hiyo mimi huo mziki wa kufanya makiki sijui nini nimeshatoa, na ndio maana unisikii.
Baby Madaa.
Umeona? Yeah.
Baby Madaa eti jamaa kaninongonezaje?
Ehe. Ehe.
Naomba eti wewe bado eti kuolewa kweli Baby Madaa, wewe bado uko kwa jamaa jaja?
Ah, kuolewa sio fashion.
Eh?
Kuolewa sio fashion. Umeona? Kuolewa sio fashion kwa maana gani? Kwamba sio wanaume wote ni sahihi. Umeona, kuna wengine wa majaribio. Kwa hiyo ukijitangaza matokeo yake ndo hayo.
Mpaka ule kwani yule jamaa yule ni shemeji ama yule uliokuja naye beba pochi yule?
Yupi? Ah, this guy ni my manager.
Ndo mpaka password ya simu yako anaijua.
Yeah. Kwa sababu sina siri ya kusema kwamba hivi eti sijui nimfiche, kwa sababu yeye nimemwajiri kwa sababu hiyo.
We.
Yeah, namlipa, yani yuko pale, sio kusema kwamba eti ni bure anauza sura, no, namlipa. Ina maana kila kitu. Kwa nini nifiche mean password? Naweza nikaanguka hapa, yeye ndo mtu wa kuita ambulance, wanakuja wanampeleka hospitali. That's all. Money talks.
Kwa hiyo kweli eti upo single kutoka kusema.
Hey, I'm single lakini I'm not searching.
Eh?
Yeah. I do not search. Yani sitafuti, sifanyi nini wala nini. Nipo single, yeah, that's all. Naendelea na issue zangu, naendelea na issue zangu.
Mwanaume gani ambaye mimi nataka kujua, mimi nataka bwana dada yangu bwana uolewe.
Okay.
Nataka siku moja bwana da tunakuona kwenye shera. Mwanaume gani ambaye anaweza kukuvutia sana ukasema da Rukiwa boy natamani kuwa naye. Bila kujali mli, bila kujali nini.
Ah, okay. Okay, mimi napenda kwanza awe ni mtu anayejielewa, awe na self discipline, alafu mimi sio mtu wa kuendeshwa, ina maana asiniendeshe.
Yaani wewe uwe juu.
Sio kwamba mimi niwe juu, ni kwamba tusiendeshane. Yaani kila mtu aheshimu freedom ya mwenzie. Kwa sababu ukianza mambo ya kunicontrol, sijui I don't want you wear this, sijui nini, hell no. So hivyo awe ni mtu ambaye ana self discipline, awe ni mtu ambaye anajitambua, asiwe kibenteni wala Mario. I don't want that.
We.
Yeah, ukija hapa eti kwa lengo la kuchuna utaishia chakula tu.
We. Na bibia bia.
Hey, chakula nitakununulia na bia.
Hatari.
Yeah.
Eh? Bwana, kuna skendo moja ambayo ilikukuta kubwa. Sio skendo, ni kitu ambacho kipo.
Aha.
Ulikumbana na shoga yako Lemon na DJ.
Mona nani?
Ule Mona yule DJ Mona.
Mona, DJ Mona? Okay. Aha.
Pazito hapo. Mpaka jina umelisahau.
Aha. Aha.
Lakini anasikia alifiwa bwana, hata kwenye msiba hukuenda.
Hapana, mimi sijawahi kugombana na DJ Mona. Kwenye msiba wa mwanae, I was there.
Hata picha ninazo, hata yeye mwenyewe ukimwambia, hata kama vile pengine labda ukaribu umepotea, lakini ni kutokana na kwamba mimi am so busy, alafu mimi nimehama Mbezi Beach, niko Mikocheni right now. Kwa hiyo ninaendesha pia kampuni. Kumbuka kwamba ukishakuwa na kampuni, mind yako tena haitakuwa tena kule kusema kwamba maybe we party, tunakutana kila mara, lakini kwenye msiba wa mtoto wake I was there na nilikuwepo mwanzo mwisho. Kwa hiyo hizo maneno wala sio. She's still my friend, lakini ni kwamba kila mtu anafanya vitu vyake, unajua ya.
Bwana, unisikia bwana, baby, baby sio rafiki mzuri, mbinafsi. Yaani yeye tu ndo mtendee, yeye hataki kutenda. Rafiki gani huyo? Ah, jini kuna mambo walimwengu wao na waja.
Nani kasema? Nani ndio sema?
Baby umuone vile vile hela yake hata una matatizo akusaidii, mbinafsi sana baby. Yaani baby, yani hawezi kuwa rafiki yangu, ndio mimi nimemkataa.
Nani huyo ambaye alosema?
Du. Baby watu wanakukataa.
Sasa mimi cha kwanza kabisa, kwanza sinaga urafiki na watu. Umeelewa? Alafu cha pili siwezi nikamuomba mtu. Unajua mimi hata kwenye ndoa yangu itakapokuwa sitamchangisha mtu kwa sababu haya ni
Na mshikaji wa sasa hivi. Ndoa yako na mshikaji wa sasa hivi.
mume akitokea, sio mshikaji.
Ah.
Mume akitokea sitamchangisha mtu kwa sababu gani? Haya ni maamuzi yangu. Nimeamua mwenyewe kuolewa. Kwa nini nianze kuwasumbua watu? Eti nichangieni nichangieni. Huo ni ushamba. Yeah, umeamua mwenyewe kuolewa, unajua gharama. Ndio maana mimi napenda sana amini ndoa za Kiislamu. Tit for tat. Na sheha anakuja, mnawasha ubani, tayari hapo anakuunganisha, watu wanakula ubwabwa, chalega.
Shughuli imeisha. Hatari.
Umeona? Lakini eti kusema kwamba eti mtu sijui eti hela yake, mimi sijazoea hayo mambo sio ya kutunzana. Kwanza sipo kabisa huko. Umeona, sikutunzana siku nini. Kwa hiyo ukiniletea soga hizo, no, mimi hela yangu na ya, mimi hela yangu naitafuta kwa udi na uvumba. You see, afu na safa kuitafuta. So end of the day siwezi nikaipoteza poteza tu eti si ushoga si nini. Kwanza sinaga kwanza marafiki. Marafiki zangu wengi ni wanaume, so wanawake. So mtu anayekuambia sijui nini sijui, sijawahi kumuomba mtu, sijawahi kumkopa mtu, naishi maisha yangu. Umeona, na nina misimamo yangu mingine ambayo nadhani labda pengine baadhi ya watu ambao tuko nao karibu inakuwa inawashinda. Mimi sio mtu wa bata kivile. You see, mimi bata yangu maybe I can just have my beers, alafu ninaweza nikawa nimemaliza kazi, niko mazingira ya ofisini, nikamaliza na nikaendelea na kazi. So mtu mwingine anataka mle bata, sijui muende huku muende huku. I can't. Come on, bado mimi natafuta.
Wewe.
Yes.
Wacha we.
Yeah.
Kwa kupumzishe.
Wanipumzishe, na ndio maana yani kutokana na vile vitu ninavyovifanya ndio maana nimeweza kupata kwangu. Umeona? Nimemjengea mama yangu Mwanza na Kigamboni, I have my own house. So it's okay.
Ah.
Yeah.
Mzuka mwingi.
Mzuka ni jini mashetani. Kwa hiyo kwangu sio mzuka mwingi.
Mzuka mwingi.
Mzuka ni jini mashetani. Kwa hiyo kwangu sio mzuka mwingi.
Haki ya Mungu. Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina.
Wanafiki nafiki watu wakupakazia, yasiyowahusu wao kuingilia, maneno yao ni kama ya simba, ukiyasikiliza lazima utaminia. Nak nak, hey baba, hip hop banjo, yeah.